Mtazamaji wa Kakwale TV, kama unavyoona hapa tupo juu kabisa ya mlima wetu, japo eneo la msalaba bado hatujalifikia, lakini sio muda mrefu kuanzia sasa tutakwenda tukalifikia hilo eneo la msalaba. Nimekutana na ndugu zangu ambao unajua kwa namna moja ama nyingine, wewe ambao unatufuatilia unawafahamu hawa ni wakina nani. Sasa na wao nimeshangaa sana kuwakuta huku, na kati kikawaida nilitaka kufahamu kwamba wanaendelea na majukumu ya kujenga taifa. Kama unavyojua, kama mkoa wa Rukwa sio muda mrefu tunapokea mwenge, na hawa ndio wahusika wakuu wa hilo tukio. Viongozi, habari zenu kwanza?
Salama, salama kabisa. Habari ya
Umeionaje siku ya leo?
Sasa siku ya leo ni nzuri sana. Nimefurahi, kwanza nimebarikiwa. Nimekuja kuvuna baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama unavyojua hakuna kinachoweza kuendeshwa bila baraka za Mwenyezi Mungu.
Ulipoanza safari wakati unatoka nyumbani, umetumia muda gani mpaka umekuja kufika hapa?
Hapa tumechukua kama nusu saa kwa kama si ni vijana, lakini kama wengine hapa naona kama wametumia kama saa zima na nusu saa nyingine, kwa sababu kuna safari ndefu sana kutoka chini kuja kufika hapa.
Kuja kufika hapa. Ni mara yako ngapi kufika hapa?
Mimi ni mara yangu ya kwanza.
Lakini umeuonaje mlima?
Kwa kweli hapa mlima ni mkali sana. Ukishafika hapa tayari umeshatubu dhambi zako zote.
Bwana, wewe ni mtu wa kwanza, lakini tunaye kamanda mwenyewe Mr. Filimon mwenyewe. Brother, mambo vipi?
Ah, safi safi.
Aisee, pole.
Dua.
Sasa mimi nilijua atakuleta na helicopter huko.
Ah, aisee, unapokuja kumwabudu Mungu ni lazima kwanza ujitoe sadaka. Yes.
Changamoto umeionaje?
Ah, changamoto naweza nikasema tunazozipitia kupanda kuja mpaka kileleni ndo mazambi yanazidi ku unajua unapokuja kwa imani huwezi kukabiliana na changamoto yoyote ile. Kwa hiyo
Ni mara yako ya ngapi wewe kuja huku kama kiongozi?
mara ya tatu.
Mara ya tatu.
Yeah.
Leo hii na siku hii ya leo unaitofautisha vipi na siku zingine?
Aski wa leo mwitikio umekuwa ni mkubwa, jinsi mambo yanavyozidi kufanyika na yanavyozidi kwenda, watu wanazidi kuelimika, wanazidi kupata baraka, wanazidi kubarikiwa. Kwa hiyo mwitikio umekuwa ni mkubwa, kumekuwa na watu wengi wamewahi kufika kwa wakati, na mpaka hivi tunazungumza, si tunashuka, nadhani umeona hata idadi ya watu wanaopanda. Kwa hiyo imani ni kubwa sana.
Watu wanaendelea kwenda.
Yes.
Okay, niko na brother tena hapa. Brother, mambo vipi?
Poa, habari?
Nakushikia tu fresh, uko poa?
Iko poa.
Bwana, ni mara yako ya ngapi kuja wewe huku?
Kwa kweli ni mara ya pili kuja huku, lakini nimekuja ni kipindi kirefu kimepita. Mara ya mwisho nimekuja miaka kama 6 iliyopita.
Ah, parefu.
Parefu sana.
Huu mlima unaweza kufananisha na mlima upi?
Huu mlima kwa kweli sisi tuliozoea kupanda kushuka kule Kalambo Falls. Kalambo Falls kule ni sawa tu. Yaani ukifika mpaka mwisho kule, mwisho wa maporomoko, haitakuhangaisha sana kupanda katika mlima huu.
Kwa hiyo hii ni kama Kalambo Falls fulani.
Ya, ukipita kama umezoea kushuka kule, basi hapa utahangaika sana.
Mimi nikawa nimeufananisha na mlima Kilimanjaro.
Kilimanjaro zaidi.
Bana, ni hatari hiyo, ni idadi ya Watanzania ambao wapo juu ya mlima. Sasa brother, mimi niwatakie safari njema, mshuke, sisi acha twende tukawaone wengine huko. Jamani, safari njema, muwe na heri.